Kama tunavyojua siku zote, cha zamani kina thamani. Karibu kwenye Thinkers Update. Mimi ni Angel Rose, lakini pia nyuma ya kamera yupo Chris Kiondo. Maeneo niliyokuwepo hapa ni maeneo ya Forodhani yanayopatikana jijini Tanga kama mnavyoona, na madhumuni ni kuangalia usafiri wa baiskeli, boda boda baiskeli, jinsi gani unavyotumika maeneo haya hapa, lakini pia umekuwa ni usafiri pendwa zaidi na zaidi hapa jijini Tanga. Basi tumetaka kujua kuhusiana na usafiri huo, kwa nini watu wanaupenda, lakini pia una changamoto gani, faida wanaoipata kuhusiana na usafiri huo wa bodaboda ya baiskeli. Gold is gold. My name is Angel Rose. Unatumia usafiri wa bodaboda baiskeli?
Sana.
Kwa nini unafikiri ni usafiri mzuri kwako?
Huu ni usafiri ambao kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda bodaboda ya pikipiki atakupeleka kwa 1000, lakini huyu yuko kama daladala. Yeye alichoongeza ni 100 tu, atakupeleka sehemu yote unayoitaka kwa hiyo 500 yake. Kwamba huyu yeye hatumii mafuta, ila yule ana vitu vingi ambavyo vinahitaji mafuta, kuna petroli, sio kuna nini, oil, sio nini. Hivyo ndio maana usafiri huu mara nyingi huwa watu huwa wanaupenda.
Ni haki kabisa kwa bodaboda baiskeli akalipwa 500 na bodaboda pikipiki akalipwa 1000.
Ya, ni haki kwa sababu wao wenyewe ndo wamepanga. Mimi hiyo bei mwenyewe nilivyokuja pia ndio nilikuta. Kwa sababu inategemea na sehemu anayoenda mteja. Kama abiria, kwa mfano mimi naweza nikapigiwa simu niende labda Sahare. Sahare inategemea kama naenda huko kwa Baba Ubayo naweza kaambiwa shilingi 1000. Kwa hiyo natoa 1000 naenda kufanya kazi. Lakini kama sehemu ni karibu labda ni hapa Forodhani na hapo stendi, naweza nikaenda kwa shilingi 500.
Na unawazungumziaje vijana ambao wako nyumbani, hawataki habari kabisa ya kujishughulisha, kwa sababu shughuli zipo nyingi kama hivyo bodaboda baiskeli, lakini pia kuna rangi, kuna mambo ni mengi sana. Unawaambia nini vijana?
Mimi nawaambia watoto wa mama wakazane, maana sisi tunawaita watoto wa mama. Anakula, mtu anakula chapati anasema mama chapati ngumu. Huo ni ujinga kwa sisi ambao tumetoka nyumbani huko vijijini kuja kutafuta. Yani tunathamini kila shilingi 100. Ndio maana kabla ya shilingi 10,000 ilianza shilingi 100. That's why tunatafuta hela. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana wenzangu wachape kazi, wahangaike kutafuta kazi.
Pia hongera.
Asante sana.
Miwa hii bei gani? Naweza nikaonja?
Kuonja muhimu hapo. Onja hata kimoja hapo.
Okay. Mwa mtamu. Wapi?
Mimi wa Amani mkoa wa Tanga huu.
Habari ya usafiri wa bodaboda baskeli. Unauelewa kwanza usafiri wa bodaboda baskeli?
Hata mimi ndio kazi yangu, nimeacha tu juzi kati hapa.
Ulikuwa unafanya kazi ya bodaboda baskeli.
Nimeacha juzi kati tu hapa.
Kwa nini unafikiri ni usafiri mzuri au kwa nini umeacha?
Nimeamua tu kuacha kwa sababu unajua sio kama mfanya kazi moja, unaamua kubadilisha plani. Siku moja ukiamua leo uko huku, kesho uko huku, bora upate riziki, au sio?
Yeah, lakini pia si unaamini ni usafiri mzuri?
Usafiri ulikuwa uko vizuri sasa hivi. Maana hata bodaboda pikipiki wenyewe buku ukipiga mahesabu sehemu ya buku bora uchukue baskeli kwa 500 tu chapu hapo. Maisha magumu wewe. Hasa bora upande baskeli chapu pale chapu kama banda hapo. Freshi. Hata mwenyewe ukimaliza hapa bidi nikupeleke na baskeli.
Nitashukuru sana, lakini pia nitaenjoy. Yes. Wewe unadhani usafiri wa baskeli una faida?
Tena una faida sana, nguvu zako tu bora ule ushibe.
Yaani kwa hiyo unataka kuniambia mtu ambaye hajakula hajashiba hawezi kuendesha baskeli?
Sasa nawe atakuendesha baskeli hujashiba, si utaanguka na njaa.
Usafiri wa baiskeli unapunguza nguvu za kiume. Ili unalisemeaje?
Sio kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona nguvu zangu zile zile yani mpaka sasa hivi naona fresh tu.
Hakuna kilichobadilika.
Hamna kazi kazi. Yani tena sifeli hata siku moja.
Kwa mama watoto vile safi kabisa.
Watu mbona anaelewa?
Kwa nini usihamie kwenye biashara ya bodaboda baiskeli?
Hiyo pia ni changamoto ni pia hiyo una nani wa kujiongeza ni pia ni wa kujiongeza kwenye bodaboda nini fresh, kama umerudi kwa kazini kama hivi waweza ukachukua baskeli ukajiongeza, piga bodaboda, maisha yanaenda.
Okay, wewe unaamini katika msemo unaosema kwamba anayefanya biashara ya bodaboda baiskeli ana ukosefu wa nguvu za kiume?
Hiyo kweli naamini yani, na nguvu za kiume kweli lazima wazikosa.
Kwa nini?
Wazikosa yani, ile kazi ni nzito yani. Kutokana kuna sehemu waweza ukapanda kwenye mlima au kwenda safari ndefu.
Milima inatoa nguvu za kiume, si ndio?
Inatoa nguvu pia za kiume yani.
Nataka kusema kwamba wao watu wanene wanachangia wenzao kukosa nguvu za kiume.
Wanachangia pia na uzito wao.
Ah, hili bwana sio kweli. Mtu kama una nguvu, una nguvu tu. Kwa sababu wewe mtu kweli, wewe kweli hata yani hiyo bodaboda kuna mtu kama yani hiyo ni sababu tu watu wanajenga. Lakini mtu kama una nguvu kikubwa, mtu msosi tu ndo kila kitu. Biashara zote zinalipa, ni wewe mwenyewe jinsi utakavyokuwa una perform tu na nia na jambo fulani, si unajua? Lakini sio kama wewe unatoka nyumbani ndo kama mguu kutoka Mungu kauombee. Sio kama unatoka nyumbani ndo basi ndo utakosa yani, hamna, haiwezekani. Kama utalala fresh utakosa kama unavyojua. Si umelala. Lakini kama umetoka wewe utakosaje hata ile hela ya kula? Huwezi kukosa hela ya kula.
Usafiri wa bodaboda ya baskeli ni usafiri unaopendwa sana hapa Tanga kwa sababu vijana wengi ndio biashara yao. Kwa vijana ambao hawakupata nafasi ya kupata ajira serikalini, hii ni ajira ya kujitegemea kwa sababu baskeli ni mtaji ambao mtu anaweza kununua baskeli yake akajisimamia mwenyewe akaendesha maisha yake.
Na unafikiri inalipa pia?
Lipa. Hakuna biashara isiyolipa sasa hivi. Nalipa sababu usafiri wa baskeli ni shilingi 500 tuseme kwa kituo. Kuanzia asubuhi mpaka usiku inalipa. Mbona vijana wengi wanaendesha maisha yao, wanawake, wana watoto kwa biashara hiyo ya baskeli ya bodaboda.
Tukiachana na hayo, kumbuka kwamba tuko kwenye mwezi ule wa kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi huu Oktoba. Unaizungumziaje hiyo siku?
Na ni siku ambayo tunaisubiri kwa hamu. Tunaisubiri kwa hamu kwa sababu sisi tuwa Tanzania, tuwa kazi wa Tanga, tumejiandikisha, tunaisubiri kwa hamu.
Okay, wewe ni mzoefu sana katika biashara hii ya nani ya bodaboda baiskeli.
Na uzoefu kidogo.
Unafikiri ni changamoto gani mnazozipata baada ya ujio wa hizi pikipiki? Bodaboda pikipiki yani I mean.
Yaani kiufupi labda isiwe story ndefu sana kwa sababu bodaboda pikipiki na bodaboda baiskeli sometime wengine wanakuwa na jiras katika barabara. Alafu pia inapelekea sisi bodaboda baiskeli kwamba tunakuwa
Hamthaminiwi.
hatuthaminiwi katika barabara. Yani sometime unaweza ukawa na abiria, abiria anakuambia mimi ni muoga sana barabarani, kwa hiyo kuwa na makini. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa makini katika barabara, at least ndio unaweza kufanya kazi. Lakini pia unapokuwa makini pia sana sana watu wenye magari, pikipiki, kwa hiyo thamani inapungua. Japokuwa thamani tunapewa, lakini sio kama ile ukiwa na chombo cha moto. Huwezi ukatofautisha kwamba baiskeli na pikipiki mnaweza mkakimbizana afu ukampata mwenye pikipiki, hamna hata siku moja. Kwa sababu inaletea ni changamoto moja kubwa sana katika kazi hii ya bodaboda baiskeli, kwa sababu kila binadamu ana akili yake katika barabara. Si wote watatembea watakuwa na mawazo kama kwako. Kila mtu ana akili yake katika uendeshaji wa chombo cha moto.
Okay, jamani, raha ya dera kulishikilia haswa ukiwa nalo kama hivi, lakini pia ukiwa unapanda bodaboda ya baiskeli kutoka hapa jijini Tanga. Jina langu ni Angel Rose. Tulikuwa na waendesha bodaboda ya baiskeli leo kutoka hapa jijini Tanga. Tumeongea kuhusiana na changamoto zao, lakini mambo ambayo yanawakumba katika usafiri huo wa bodaboda, mafanikio gani ambao wamewapata na vitu vingine vingine kama hivyo. Usisahau basi kusubscribe, lakini pia kupitia kwenye page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @ThinkersTV. Jina langu ni Angel Rose, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo. Yes, na mimi napanda kama ifuatavyo.